Tuelekee Bomet. Viongozi katika kaunti ya Bomet sasa wanaitaka serikali kuweka mikakati sambamba ili kupunguza vitendo vya unyanyasaji wa dhuluma za kijinsia. Wakizungumza katika kaunti ndogo ya Sotik wakati wa mazishi ya Beatrice Chepkemoi ambaye kifo chake kinadaiwa kutekelezwa na mumewe nyumbani kwake eneo la Kamureito, viongozi hao wanaitaka serikali kupitia mahakama kuchukulia hatua kali wanaopatikana na hatia ya kuwaua wanawake. Mwenda zake alikuwa mwalimu katika shule ya upili ya Kamureito na alipoteza maisha yake baada ya kushambuliwa na mumewe ambaye kwa sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Litein ambapo alikuwa ameenda kujisalimisha.
Haki itendeke kwa Beatrice. Mhusika ambaye alimuua tunataka afungwe, na hata afungwe kifo, afungwe kimaisha, sababu hatutakubali kutangamana pamoja kwa jamii yetu.
We are very much sad that our teacher has been murdered, and we want to tell the government agencies that are to do with investigation to make sure that this heinous act is stopped and the person, the perpetrator of this incident must be brought to book without any compromise at all at all.
Amache obwan. Oh, matok nemi ko barbar inegen. Inoni ko barbar necham komi kilenen kongoi barbar. Karibu. Kongoi Mheshimiwa Bushine, area MCA nebo Chemakelwot. Family ya marehemu Beatrice, meng'ikab Chemakelwot.
We don't want to listen to anything called investigation. It was done in broad daylight. The victim was witnessed, was seen by so many people. What we are simply saying is no to cash bail to the victim. And that is